Taarifa ambazo naweza nikaziita ni breaking news kutoka katika Bodi ya Mikopo Tanzania HESLB inayofahamika kwa jina la Higher Education Students Loan Board ni kwamba imeweza kutoa tamko kuhusiana na namna ambavyo wanafunzi wanaweza kufanya mwongozo kwa wale ambao wamehitimu kidato cha sita ili kuhakikisha kwamba wanaomba mikopo yao. Sasa ni kwamba Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu HESLB imetaja mambo saba muhimu yanayopaswa kuzingatiwa katika maombi ya mikopo kwa mwaka wa masomo 2023 2024 kwa waliomaliza kidato cha sita pale dirisha litakapofunguliwa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa Mei 31 na Bodi ya Mikopo Tanzania, mwombaji anatakiwa kuwa na akaunti ya benki yenye majina yaliyomo kwenye cheti chake cha kidato cha nne pamoja na kuwa na namba ya simu iliyosajiliwa kwa majina yake ambayo ataitumia akiwa chuoni. Pia wamesema mwombaji anatakiwa kuhakiki cheti chake cha kuzaliwa kwa kufuata maelekezo ya Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, yani RITA, au Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar ZCSRA. Sasa ni kwamba pia kwa upande mwingine mwombaji pia atatakiwa kuandaa nakala ya kitambulisho cha mdhamini wake ambacho kinaweza kuwa kimoja kati ya kitambulisho cha uraia yani NIDA, kadi ya mpiga kura, leseni ya udereva, pasi ya kusafiria na kitambulisho cha Mzanzibari yani mkazi. Vilevile HESLB yani Bodi ya Mikopo Tanzania imeweka bayana kuwa mwombaji anatakiwa kuandaa picha ndogo za rangi yani passport size na mdhamini wake pamoja na namba yake ya NIDA, na pale ambapo mwombaji hana namba hiyo bado haitamzuia kuwasilisha maombi ya mikopo huo. Aidha, bodi hiyo imewafahamisha waombaji wa mikopo hiyo kwamba watakuwa na muda wa kutosha kwa siku 90 kwa ajili ya kutuma na kuomba mkopo, huku dirisha likitarajiwa kufunguliwa mwezi Julai 2023. Hayo ndiyo mambo muhimu ambayo mwanafunzi ambaye anahitaji kupata mkopo kutoka katika Bodi ya Mikopo Tanzania HESLB, nazungumzia Higher Education Students Loan Board. Hivyo ndivyo ambavyo wametoa vigezo hivyo. Tafadhali sana usahau kusubscribe, kulike na comment. Pale ambapo dirisha likifunguliwa tu, mimi nitakuwa nakupa maelekezo na namna gani ya kufanya. Ukitaka kujua namna gani utafanya, basi unaweza uka comment au kani WhatsApp number ukanitumia message kwa WhatsApp 06 22 86 10 11, 06 22 86 10 11. Hiyo ndio nambari ya simu ambayo unaweza ukatuma namba yako hapo. Bodi tu ikifungua dirisha basi maelekezo haya pengine unaweza kuwa umesahau au namna gani unaweza ukafanya, namna ya kukushauri pia, mambo kama hayo ni bure kabisa. Hii huduma ambayo mimi nitajitolea kukupa tu maelekezo kutokana na bodi ambavyo pia watakuwa wametoa maelekezo. Hatutatoa maelekezo kinyume na bodi vile ambavyo imeweza kutoa. Hii ni Aza Media, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Hii ni chaneli yako.